Habari wadau wa channel yetu, leo tunaenda kuangalia somo linaloitwa uwekezaji katika ardhi. Uwekezaji katika ardhi ni uwekezaji wenye tija sana, kwani shughuli asilimia zaidi ya 90 za binadamu zinazofanyika hutegemea ardhi. Katika kuwekeza katika ardhi unaweza kuwekeza kwa kununua viwanja au vilevile unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya mashamba. Sasa tuangalie faida za uwekezaji katika ardhi. Ardhi kila sekunde hupanda bei, hivyo unapowekeza leo ile fedha unayowekeza leo baada ya sekunde kadhaa inakuwa ni zaidi ya ule uwekezaji uliofanya kwa maana ya thamani ya ardhi. Unaweza kutengeneza pesa pia kwa kuikodisha, yani unaweza kuwa na ardhi usitumie ukaikodisha kwa njia ya kilimo au kwa njia ya shughuli nyingine mbalimbali ambazo huyo mtu anakodisha anataka kufanya. Unaweza kuingia ubia na mtu au kampuni, ardhi yako ikawa mtaji katika mradi wanaofanya ukakuingizia faida kama mbia wa biashara inayowekezwa. Katika ardhi kuna rasilimali nyingi sana kama madini, maji na rutuba ambayo ni mahususi kwa ajili ya ustawishaji wa mazao. Ni vyema kila mtu akawa anamiliki kipande cha ardhi. Kama huwezi kumiliki ardhi mjini, nenda hata vijijini ununue kwa bei ndogo ili baadaye hiyo ardhi ikunufaishe. Naamini hadi kufika hapo kuna kitu ambacho umejifunza kuhusu uwekezaji katika ardhi. Naomba comment kitu hapo chini kutokana na ujifunza kupitia somo hili. Kama una swali lolote kuhusu uwekezaji katika ardhi, andika swali lako katika sehemu ya comment hapo chini. Na kama una ushuhuda ambao unadhani ukishare nasi tunaweza tukajifunza zaidi kuhusu uwekezaji katika ardhi, basi tunaomba utushirikishe jinsi ya uwekezaji huo ulivyokunufaisha na kubadili maisha yako. Usisahau kulike na kufuatilia page yetu ya Facebook itwayo Ustawi Wetu, yani facebook.com mkwaju Ustawi Wetu, kwa masomo mazuri zaidi yatakayobadilisha na kuboresha maisha yako. Kama hauja subscribe katika channel yetu, naomba ufanye hivyo. Umependa somo hili, naomba ulike, lakini vile vile umependa mwenzako pia ajifunze, naomba share na mwenzako ili aweze kujifunza somo hili. Hadi kufikia hapo niseme asante sana. Mimi ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.